Na mpenzi mtazamaji wa TV, leo uko na mimi niite Beatrice, wengi wanapenda kuniita Superwoman. Bwana, kama nilivyokuambia leo ni unyama mwingi, vibe nyingi sana. Bwana, tumeamua kufungua mwaka wetu na bwana nani tena?
MZ hapa.
Bwana MZ. Bwana, naomba usitoke, kaa hapo utusikilize mwanzo mwisho. Kaka, mambo vipi?
Ah, fresh tu, ni kwema?
Ni kwema, naona uko huku.
Hamna jinsi.
Kwa nini umeamua kuja huku location?
Nakuja kusaka hela, tunakuja kutafuta hela, si unajua tena.
Naona umeamua kuja kutafutia hela huku.
Hamna jinsi kwa sababu huku ndo watu wengi wapo kabisa, si unajua tena mwaka mpya vibe la huku ni la unyama yani.
Vibe ilikuwa kali.
Unyama unyamani.
I say, bwana, si tunajua wewe ni photo au unafanya photoshoot. Kwenye hii kazi yako unakutana na changamoto gani?
Changamoto ni nyingi sana sana tu. Yaani tukisema tuzitaje hapa tunaweza tukakesha, lakini ni nyingi kabisa.
Kwa mfano
Mfano tunaanza kwanza na mazingira yetu. Si unajua mvua hizi zinanyesha nyesha, unaweza ukaidiana na mtu bwana, nataka nikushike picha, alafu mvua ikazingua. Hiyo hapo ni changamoto moja wapo. Hapo hivyo unakuwa umeshakosa hela tayari. Ya, vitu kama hivyo. Nyingine unakuta kama hivi, kama huku tulivyokuwa huku kwenye nani, kwenye location ya Ottawa. Unaweza kumshika mtu picha huku lakini akashindwa kuja kuichukua. Alikuwa anashikwa kwa sababu ya kuona tu macho ya watu nini, watu ni wengi, ili naye avimbe aonekane ameshikwa picha, lakini nyingine changamoto. Yaani tuseme ni nyingi sana, tukizitaja hapa tunaweza tukakesha kabisa. Vitu kama hivyo.
ya na labda unajua umeoa kwanza.
Yeah, nimeoa.
Unapokuwa unawashika wadada picha, haileti changamoto kwenye ndoa yako?
Hamna, maana mke wangu mwenyewe si anaelewa hii ni kazi. Hamna jinsi.
Anaweza akaelewa hii ni kazi, lakini kuna picha zingine bana zinavunja moyo.
Atavunjika moyo, lakini mimi nipo kwenye kazi, maana amenikuta nimeanza kushika hii kazi ya picha ko nikamuoa hivyo hivyo tu, anaelewa vitu kama hivyo. Hata kama akivunjika moyo tutaongea tu fresh unyama.
Kwa hiyo ikitokea labda umetoka asubuhi umerudi usiku, haileti changamoto?
Hakuna changamoto yoyote. Anaelewa nipo kikazi kabisa na mimi siwezi nikamwangusha kwa sababu nimeamua kumuoa, yule ni mke wangu. Naelewa, si unajua. Vitu kama hivyo.
Okay. Kwa hiyo labda toka uwe na mke wako hujawahi kuwa na mahusiano mengine?
Hapana. Hapana, hapana, hapana.
Yaani kiufupi hizo ndo changamoto ambazo unakutana nazo. Hujawahi kukutana na changamoto za kina dada?
Nakaza tu, si unajua zipo lakini nakaza, inatakiwa ni kazi. Yeah, nakaza.
Bado unawashauri nini ambao wanafanya kazi kama ya kwako?
Wa focus, unajua kila kitu ni kujituma. Kwenye kazi kama hizi za production ni kujituma tu na kuwa na ubunifu, vitu kama hivyo. Kama huna ubunifu na ujitumi utakuwa ni sifuri, vitu kama hivyo.
Kama unavyoangaliaga picha za watu wengine, unaonaga za kwako zimefika kwenye kiwango gani?
Mimi namba moja man. Yaani mimi namba moja kabisa, mnaga mwingine tofauti na mimi.
Aisee, hongera sana, nikutakia tu heri ya mwaka mpya.
Asante sana.
Bana, ulikuwa nami niite Beatrice. Bana, kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Tumemalizia hapo, bye.